Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, msemo kweli kama kawaida. We have a country, we have a nation, we have people, our Kenyan people. We have to protect our citizens. We have to protect our properties. We have a country that we call Kenya. Gachagua, umeingia parliament juzi. Gachagua, umefutwa kazi sababu ya ujinga yako, au kumaliza tamu moja, even half term umetolewa. Siasa yako ya kupeleka watu kwa Wakikuyu, aswa sio kwa Wameru na Tharaka Nithi, kuwaonyesha umaarufu. Ukitoka kwako Mathira unaenda Kirinyaga, unaenda Laikipia, kuonyesha wewe ni bingwa, sababu ulikuja ukakuwa deputy president, so it makes you to be so strong, very popular in Central. Hiyo ni udanganyifu. Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Gachagua, wewe ni kitu kidogo. Let me tell you. Hata ukiangalia macho yako na uangalie mimi, unaona mwanaume ni moja, ni Cosmo. Nimetafuta hii serikali, Uhuru akiwa president na Matiang'i. I couldn't be able to bury my own mom sababu ya Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Nikitetea hii serikali na nikitafuta. Gachagua, nikitahirishwa 1977, when I was circumcised 1977, nilitahirishwa mbele yako. Enda pole pole. Watu wanasema kwenu Nyeri, brother yako Nderitu Gachagua akiwa mgonjwa, ulinunua mashini ya hospitali haifanyi kazi sababu uliiba. Ndio maana Uhuru Kenyatta akakuweka kwa kesi. Uhuru Kenyatta sio mjinga. Uhuru Kenyatta anakujua in and out. Ulikuwa PA yake, lakini anakusoma. Usifanye hapa ati wewe ni maarufu ati the president is there to kill you. To kill you who? Uko na kitu gani mtu na rais akuue? Kwani wewe ni threat? Kura yako ile utapata. Sio utasimama, lakini wale watu utapata MPs nini? Ni kwako. Lakini hakuna pahali unaenda. So you are not a threat to the government ati rais anataka kuua. Rais hawezi kukuua. Wewe ni kitu kidogo. Wewe ni kitu kidogo, kitu kidogo. Angalia mimi mwanaume na you compare yourself. Kimutu kiko hivi, kiko hivi. Enda pole pole, respect the president. Wakati ndugu yako Uhuru Kenyatta akiwa president, watu walipotea wakaenda River Yala, wakauawa, wakafanya nini? Raila akitoka US wakapigwa marisasi mingi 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 hapa na huko, au kusema anything, eh? Saa hii ndio nakucha mehe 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 yako haina maana, unajifanya wewe ni Holy Maria. Uhuru Kenyatta wakiwa na Matiang'i au kusema even one day, wewe Gachagua, not even one day, not even one day useme Uhuru Kenyatta must go. He's a one term president, sababu ni mtu yako, ni mondo kwa nyumba. Umeona Ruto sababu ni yeye ni Arabu, yeye ni Arabu, yeye ni Arabu Ruto. Mnasema one term, one term ni nyinyi. Wewe hata huko maliza term. Tuheshimu presidency ya nchi. Niko hapa nimetafuta hii serikali kama mwanaume. Alafu unakuja hapa unataka kunyambia serikali. Unataka kunyambia serikali kujifanya umaarufu. Huyu inatembea kama ameiba pesa za county. Lazima aandamanwe. So sio kitu ya jamii. No. Heshimu president. Atamaliza term yake. Kama mko tayari atapata ingine, lakini atapata numbers. We go with the numbers. Na nimesema mara mingi, Rift Valley, watu wote wa Rift Valley, including wa Masai na wale wa Turkana, Mupokot, kila mtu atapigia Ruto kura. The very first time Wajaluo wako kwa serikali wamekaa nje kwa baridi. Baba amewaleta kwa serikali, Wajaluo wako kwa serikali. Hii serikali tukiunda itakuwa na changes mingi. Kama hamutaleta numbers kutoka Central, hamutapata viti mingi vile. Viti mingi itaenda Nyanza. Sana sana sio Kisii, sababu Kisii wanasema Matiang'i na Matiang'i hana kitu. Kwa Wajaluo, Waluhya wataleta numbers, I know them. Coast ni Ruto.
North Eastern yote, hata hii Nairobi. Enda pole pole kutanganya watu ati wewe ni maarufu. Umeingia tu kamutu kameingia parliament juzi. Kimutu kidogo. Gachagua, wewe sio hata klasi yangu, kamutu kidogo. Uko na watoto mbili, niko na 9. Sio klasi yangu. Nimekuambia nilikula kisu before you. Enda pole pole na I respect the president. Kama sivyo tutakanyagana. Siwezi kukaa America 6 years bila kushika mama ukuje kuniambia serikali nimetafuta. Mimi mwanaume mtu mkubwa. Mtu mkubwa kama huyu Cosmo Choy. Na wale wa Kisii yetu, wacha malingo mingi, wacha ukumbavu mingi. Matusi ya kusema Matiang'i. Matiang'i akiwa Jubilee, tukiwa kwa ODM, tuna support baba. Matiang'i alikuwa kwa serikali, anakalia serikali. Saa hii mnasema ati Matiang'i, sisi tuko kwa serikali. We are in the government. Hakuna serikali ingine. Matiang'i ile kura atapata Kisii 350, Nyamira na Kisii. Msitegemee ati kwa Kikuyu kataenda kupigia Matiang'i. Hakuna. Matiang'i hana nothing. Zero. Ni kupiga tu kelele hapa, kelele, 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 haina maana. Matiang'i alikaa kwa kiti kubwa, hakusaidia jamii ya Omogusii. Ukiniambia watu 10 Matiang'i alipromote na alisaidia kazi kubwa kubwa Kisii, nothing. Absolutely nothing. So usikuje hapa ati Matiang'i. Matiang'i ni kitu kidogo. Baba te Matiang'i ne bunda. Eh? Muna moko tebe soro soro talie nyuma, monte nyuma Matiang'i. Tasora kanise. Matiang'i no monto mobo bwate ndembe sana. Alikaa hii Misri iko na pesa. Hakuna kitu alisaidia Mkisii. Ndio nakwambia soea rais mpaka 2032. 2032 ni Kindiki na atachukua Omolo PS. And that's it, hiyo chaguzi tumemaliza. That's all I can tell you. I'm telling you my fellow Kisiis. Matiang'i ni kitu kidogo, kidogo hatuna kura. Vile Gachagua alisema bring 2.5 million votes. Mtatoa wapi? Matiang'i atatoa wapi? Matiang'i atatoa wapi nyinyi kwa Kisii wenzetu? Wacha mambo mingi, heshimu mimi, Cosmo Choy. Mimi sio vimutine vimtoto vidogo, not the age of my kids. Mama zenu ni wadogo. Hata siwezi singe date sababu they are still young kids kwangu. Kuwa na heshima. Ala Cosmo baby.